Taadhima, basi kijana huyo fazawijuhu, muozesheni. Amekuja na dini yake, amekuja na tabia zake, basi msiangalie mambo mengine. Jambo la dini na jambo la akhlaq ndilo ambalo kwamba lafaa kutangulizwa. Itakuwa hatuanzi sisi, ni sunna hii iliyowekwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikiwapo hatutokuwa ni wenye kuifuata hadithi hii tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatumalizia katika hadithi hii, illa taf'aluhu takun fitnatun kabirun wa fasadun arid.
Allahumma salli
Ikiwapo hamutofanya hivi nilivyowaambia, la kuangalia mtu mwenye dini na tabia zake, akija mpokeeni, msipompokea basi ulimwengu wote wa maisha ya ndoa utakuwa na ufisadi, utakuwa na uchafu, utakuwa na udhalilifu. Vijana watakuwa wakibebea tu mabanati za watu, wakienda kuwakosea adabu, wakienda kuwaharibia maisha yao mitaani huko, hususan kwa kipindi hiki cha korona, kwa sababu ya vijana na mabanati hawako katika mashule na madrasa, basi umeharibika ndugu Muislamu. Ikiwapo kutatembewa mitaani ama waulizwe mabalozi wa nyumba kumi door to door, watatuletea habari ya kuhuzunisha kupitia vijana na banati wetu kuwa ni wenye kuharibika kwa kutofuata hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wengi wanaozaliwa ambao kwamba huwa hawana mababa, hatujui tuwasajili wana baba ama hatujui tuwasajili kwamba ni mayatima. Yatima ajulikana kuwa ni yatima, lakini mtoto aliye nje ya ndoa naye hukosa haki yake maisha yake yote. Kijana yule ama binti yule yuwaishi kiudhalilifu, akiitwa kwa jina huwa jina la pili halidhihiriki, yuwaitwa jina lake peke yake. Akiongezewa zaidi, kuna bwana mmoja huitwa Abdallah. Basi huyu Abdallah huyu kamilikisha watoto wengi, fulani Abdallah, fulani Abdallah. Kijana huyu huuliza mamake au jamii yake, huyo Abdallah ambaye ni babangu nani? Kwa sababu yeye hakushiriki katika uchafu ule, kwa sababu yeye hahusiki na ufisadi ule. Yuwaulizwa, yuwapelekwa huku, yuwaregeshwa huku, na yuwaishi kijana yule au binti yule kwa udhalilifu mpaka na yeye huwa ni mwenye kufa. Aliyesababisha nani? Ni jamii ambayo kwamba haikukaa tayari kuifuata hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akiwajilieni kijana mwenye na dini yake, kijana mwenye na tabia zake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hapa ni mambo mawili na ni lazima yatofautishwe mambo haya. Dini si tabia na tabia si dini. Ikiwapo kuna Uislamu kweli, basi ni uwe na tabia njema, lakini Uislamu bila ya tabia ni kudanganyana huko. Ndio maana Uislamu wetu hauna taathari siku hizi. Watu ilikuwa hukutana na Muislamu kwa madakika tu, ukamwona yule Muislamu amegeuza, amewabadilisha wasiokuwa Waislamu kwa kupenda Uislamu. Sisi leo wengi wetu hurithi mfanyikazi kutoka kwa baba, alikuwa dereva wa babangu, kisha akawa dereva wangu akanipeleka shule mpaka nikahitimu, kisha mimi nikawa bosi, ikawa bado aendelea kuwa dereva wangu, ama mfanyikazi wa nyumba yangu, ama na yeye akawa dereva wa wanangu. Maisha yake yote akamalizia kwangu, na hata siku moja asionekaniwe na athari ya kupenda Uislamu. Bila shaka ndugu Waislamu, kuna mahala pavuja katika Uislamu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefanyiwa idhilali, mateso, kero katika mji wao aliozaliwa Maka, basi alipitwa na siku akasema, labda nitakapofikia mji wa Taif ambapo jirani na Maka nitapata nusra, nitapata wa kunisikiliza hata kama ni mtu mmoja, angalau na mimi niwe na mfuasi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif alipatwa na mambo ya zaidi aliyokuwa akiyapata Maka kwa siku zote. Kuliandawa vijana kama hao niliowaambia, wakorofi, vijana ambao kwamba walikuwa wameandawa kumchefua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtukana, kwa kumrushia mawe na wakamfanyia uhuni huo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akavujwa na damu.
Kuanzia katika kisogo chake kikatirizika mpaka kufikia visiginoni. Akabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam anyanyue mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na hali ile. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumcheleweshea, kawa ni mwenye kumteremshia malaikatul jibal. Wakaja wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumetumwa na Mola wako kuja kukusikiliza, kuwatia adabu watu hawa, madha naf'alu bihim, tuwafanyeje? Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake alikuwa ni mwenye kusema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu, hawa walionifanyia mimi hawajui wamemfanyia nani mateso haya, hawajui walichokifanya ni nini. Natokuomba Mwenyezi Mungu waongoze watu hawa kwa sababu hawajui walifanya nini kumfanyia nani. Akaongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake, la'alla Allah yukhriju min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a, huenda Mwenyezi Mungu katika hawa watu walionifanyia kero akakitoa kizazi chema, kizazi ambacho kwamba kitakuwa kikimpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada, kizazi kitachokuwa na dini na heshima. Huenda Mwenyezi Mungu akafanya hivyo. Basi ni kweli ndugu Muislamu, lao utakwenda katika vitabu vya historia utafute majina ya masahaba wa Taif, watoto na wajukuu wa hawa wa mabwana walioandaa mashambulizi yale kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafungua meno, utabasam, cheke, kulingamana na upole na rahma aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na uwezo kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, kama vile alivyozungumza Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasallam. Hufikia hapo mwanadamu kusema jambo ambalo kwamba la kulipiza kisasi, hufikia hapo mwanadamu kwa kuona ule utiriri na ujeuri wa wafuasi wake, hufikia hapo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam jibu lake lilikuwa ni tofauti, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu, natokuomba waongoze hawa watu kwa sababu hawajui, na kutojua kwao tusiwe ni wenye kuwabatiliza, kuwaadhibu ama kuwalipiza kisasi. Kwa kweli nilichokuwa nataka kusema, kuna kijana mmoja pale aliyekuwa akiitwa Addas. Kijana huyu ni mtumishi wa hawa mababe wa Taif. Alitumwa kwa sababu Waarabu ukarimu tangu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, hii sifa walikuwa nayo, ni jadi yao ikram. Sasa bali na idhlali na adhabu tuliyompatia, lakini asijakafa akiwa ana njaa, tukatukanwa sisi watu wa Taif. La kumfanyia huyu kijana, mpelekeeni chakula ale. Yuwatumwa kijana mwingine Addas, ni mgeni Addas, amekwenda kufanya kazi Arabuni. Yuwatumwa akwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika na yote aliyofanyiwa na damu zote zinazomtirizika, apewa chakula na wale wale waliomfanyia haya. Asikika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bismillah, na yuwatukua tende za hawa watu waliomfanyia yote, bismillah, na yuwale. Tendo moja tu, neno moja tu lilimuingia yule kijana anayeitwa Addas, na akawa ni mwenye kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, min aina hadhihi alkalima, mimi nimefanya kazi Uarabuni miaka yote sijasikia hapo neno tukufu kama hilo ulilolizungumza leo. Jua Kiarabu, bismillah. Amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, neno hilo limetoka wapi? Umelitoa wapi wewe? Mtume amezungumza maneno hayo kisha ukafanyiwa uhuni huu. Yani ndio maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamjibu akamwambia, wa min aina anta, kabla sijakujibu na wewe umetoka wapi? Yule kijana akamwambia, min Ninawa, kuna mji ulikuwa ukiitwa Ninawa. Kwa sasa sikudanganya, mpaka ni utafute ni mji gani, lakini bila shaka utakuwa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huo ndio mji kulipokuwa na ndugu yangu Yunus ibn Matta sahib al-hut, Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam.
Ndiye ndugu yangu aliyekuwa akiishi mji huo uliotoka wewe kijana. Yule kijana azidi kushangaa, kumwambia hivi, wewe wamjua Yunus bin Matta? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyo ni ndugu yangu, huwa kana nabiyan wa ana nabiyun, huyo alikuwa nabii na mimi ni nabii, na sote tumetumilizwa na meseji moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyo ni ndugu yangu, ni mtume na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Neno moja kabisa lambadilisha mtu matendo aliyofanyiwa na subira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuteremshiwa malakul jibali, malaika wa majabali wamekuja kufanyaje?
Allahumma salli wa sallam.
Kuwashambulia kulia kushoto, wawasagesage unga watu wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa huwa rahmatun lil alamin, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu na kuomba uongoze hawa watu kwa sababu hawajui wanachokifanya, wanamfanyia nani. Ndugu Muislamu, hatuwezi kuwa Waislamu sahihi, hatuwezi kuwa ni Waislamu wa kwenda kuingia peponi ikiwapo hatutoweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa yote alokuwa akiyafanya, kwa yote alokuwa akiyasema, kwa yote kwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana, munacho kiigizo chema kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Ndugu Muislamu, tukiangalia msururu wa ndoa katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile wewe ulivyo ndivyo atakavyokupatia mwendako, ingawa mara nyingine Allah pia hutaka kuthibitisha ufalme wake. Yamaanisha mtu mzuri hupata mke mzuri, mke mzuri hupata mume mzuri, lakini mara nyingine Allah hutaka kuthibitisha ufalme wake. Hata wewe kama Firaun utapewa mke kama Bibi Asia, hata kama wewe ni kama Nabii Allah Nuh wa Lut alayhi salatu wassalam, ni mcha Mungu, ni walii, waweza kupawa kipandikizi cha mwanamke ikawa watu wote wanaokujua hukushangaa. Imamu wetu, khatibu wetu, shekhe wetu, huyu ni mke wake. Hajaanza yeye wala hatomaliza yeye. Hiyo ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye humchagulia mtu mke, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye humchagulia mtu mume. Hili lazima tulifahamu, hata kwa kukulea, nani atalelewa na nani, pia Allah subhanahu wa ta'ala hukuchagulia mlezi. Huenda mlezi akawa kafir, huenda mlezi akawa ni fasik, lakini kitakatolelewa na bwana yule yule kikawa kizuri. Na huenda mlezi akawa nabii wa Mungu, lakini kitakatolelewa kikawa ni kibaya. Hizi ni sunna za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuzifahamu. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam amelelewa na Firaun, ndani mwa ikulu la Firaun ndipo alipolelewa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Amekulia hapo, amekula vyakula vya aliyekuwa akijiita ana rabbukumul ala, amevaa mavazi hayo, ameishi kwa ikulu hilo. Mnyama gani anapotaka kwenda wapi, anataka kutumikiwa huduma gani? Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ameishi maisha hayo, wala halikumfanya yeye ababaishwe na maisha, ashindwe kuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye kutekeleza message ya Allah. Hakuweza kubabaika. Alisema nitatafuta sababu yoyote ya kunitoa mimi ikulu, kwa sababu niende nikajiunde kuwa mtu wa kisawasawa, ndio nirudi nirekebishe ikulu. Sababu hata kama nikupiga mtu kofi nitafanya. Na hivyo hivyo, ndugu Muislamu, ndivyo alivyofanya Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam. Toka ikulu yuwaenda hajui amwendea nani, yuwaenda hajui aendako. Na dalili wa maneno haya, alikwenda mahala antatizika, mara aona wasichana wapatia wanyama wao maji na hawawezi kukurubia kisimani kwa sababu ya songamano la wanaume. Akawauliza, fama khatbukum? Mtu mzuri ni maadili, haibadiliki hapo kwa hapo, maadili ya mtu.
Hata ukawa na shida zako haudhihirishi mbele ya shida za wengine. Kwanza unapoweza kutatua shida ya mtu tatua, kisha shida yako na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia. Lakini si ukifika wewe ni mgeni hapa msikitini, wakimbilia kwa imamu, nataka kuomba posho leo asubuhi sijakunywa chai na adhuhuri sijui itakuwaje, sijui nitalalia wapi. Ile ni babaiko ndugu zangu, babaiko la maisha. Tukuchangie hapa na twende tukakuchangie na Aqsa, tukakuchangie na Tauba, tukuvukishe barabara, twende tukakuchangie Pakistan, misikiti yote ya Mombasa, na kila Ijumaa utaonekaniwa uendelea kuchangiwa wewe, kwa sababu ya maadili yako. Material, annasu maadinu kama adinu dhahabi wal fidda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu ni maadini kama vile unavyoona maadini ya alimasi, ya dhahabu, ya fedha, na kuna wengine ni maskrep. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akimalizia kusema haya alisema khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam, yule aliyekuwa bora hata kabla ya kusilimu basi huwa atakuwa kuwa ni mbora bora, atakuwa kuwa ni mbora mbora mpaka baada ya kusilimu kwake ataendelea kuwa bora. Na ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine aonekaniwa aomba dua ya kimaajabu maajabu, aomba dua ya kimaajabu maajabu akisema Allahumma hdi ahda al-umarain, Allahumma a'izz al-islam bi ahadi al-umarain. Twakuomba Mwenyezi Mungu utie Uislamu nguvu kupitia mmoja kati ya Umari wawili. Umari wawili, mmoja kati ya Umari wawili aombewa Mungu awe Muislamu.